Hakuna msanii ambaye anaweza akashika rungu la ule mzee, hayupo, hayupo. Ni kipaji cha pekee, na hata ukimshika msanii yoyote yule unayemjua wewe ambaye ni mkali, ukimwambia igiza kama alivyokuwa akiigiza mzee Pembe, hayupo atakaye mudu. Mzee alikuwa ni mtu special sana. Wengi tunasema ni gift from God, yaani ile ni zawadi ambayo Mungu huwa anaishusha moja kwa moja. Unajua sisi wengine hatuna vipaji vikubwa sana, tuna bidii tu, lakini mzee yeye ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa mno. Akae miaka 6, akae miaka 50, akirudi ni vile vile, mwendo ni ule ule. Na ndio maana nimekwambia hapo awali kuna vijana wengi sana wamekuja na wanafanya vizuri, lakini bado mzee aliweza kubato nao, bado alikuwa anafanya vizuri. Bado kuna vijana wengi pia walikuwa hawawezi kufanya vile ambavyo mzee alikuwa anaweza kufanya, na akikaa nao stage moja au akikaa nao kwenye kazi moja bado hawawezi kumkuta. Kwa hiyo ni moja, tumepoteza moja ya mtu ambaye alikuwa na kipaji kikubwa sana, lakini pia alikuwa na familia, kwa hivyo alikuwa ni tegemezi kwa familia.
Asante sana. Lakini kuna Swebe Santana, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamehudumu Kaole kwa namna yake. Kakangu pole sana. Lakini pia kuna baba yetu hapa.
Shapoa.
Swebe Santana ni mmoja kati ya watu ambao amehudumu Kaole kwa muda mrefu na amehudumu na marehemu Senga kwa muda mrefu. Labda marehemu Pembe kwa muda mrefu. Na hebu tukumbushe vile ambavyo umekuwa mkifanya kazi na taarifa ya msiba ilipofika upande wako.
Kwanza mimi binafsi na miezi kama miwili hivi mara mwisho kuwasiliana naye alikuwa yuko Bukoba. Na jana saa 7 napata simu ya kwanza ambaye bwana mzee Pembe anaumwa. Yuko Temeke pale.
Ndio.
Kwa ngoja tufanye utaratibu ili tuweze kwenda tujue tutafanyaje. Hao watu ambao walikuwa wamenipigia simu nilikuwa nawasubiria Magomeni. Lakini mpaka saa 10 wananipigia simu nyingine naambia bwana mzee Pembe amefariki. Kwa hiyo ni msiba na ni pigo kwa wanatasnia wa vichekesho, wa maigizo kwa Tanzania, sababu moja ya wasanii wa kongwe wa uchekeshaji na maigizo hapa Tanzania, na sisi wengine tumemfahamu na tulipata bahati ya kufanya naye kazi tukiwa kwenye kundi la Kaole. Lakini kabla ya Kaole alikuwepo katika vikundi kama Muungano, DC Kibisa. Amefanya kazi na wakongwe waliotangulia, wengine wametangulia mbele za haki kama mzee Majuto, mzee Small na wengine wengi amefanya nao kazi. Amefanya kazi za promotion kwa muda mrefu sana akiwa kama mchekeshaji, anazunguka mikoa mbalimbali, amezunguka nchi, na mwisho wa siku mwishoni huku amekuja kupata pacha wake kwa maana ya Senga. Kwa hiyo utamu ulikuwa unanoga, unapomwona Senga unajua pembeni huku kuna Pembe, unapomwona Pembe huku basi unajua pembeni huku kuna Senga. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama wanatasnia tumefikwa na msiba, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu kwa yote.
Natamani utupitishe kwenye story zile ambazo mnakuwa location, kwa sababu kwenye Kaole kipindi kile tulikuwa tukimuona Senga pamoja na marehemu Mzee Pembe wakicheza wapo kijijini, na marehemu Pembe akosi kushika rungu lake. Labda nini kilikuwa kinatokea nyuma ya kamera ambacho tukifahamu sisi?
Nyuma ya kamera kulikuwa kuna, tunaweza tukasema ulikuwa utamu mtupu, kwa sababu characters ambao walikuwa wanacheza vijijini, kuna Mwogo Mchungu, kuna Bista, kuna Pembe, kuna Senga, kuna Nyama Yao, kuna wakati mwingine hata Swebe alikuwa anaapia huku kijijini, huku mjini. Kwa hiyo kabla ya labda wakati anasubiri sini yake ikae kwenye set, ye huku nyuma huku wakati anapitia anafanya rehearsal na lile rungu lake, alikuwa na jokes za hapa na pale. Ni mtu ambaye alikuwa mcheshi. Lakini moja ya vitu ambavyo marehemu alikuwa navyo ni misimamo. Pembe alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao hayumbishwi na kitu chochote. Akisema kwa buku tutafanya kazi, basi watafanya kazi. Akisema kwa laki mimi sifanyi kazi, hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo mmoja wa wasanii ambaye nje ya kamera na watu wengine ni mcheshi na mtu ambaye anapenda kupiga story na watu ambao amewazoea. Akikuzoea sana ndo anafunguka zaidi, kama hajakuzoea hawezi kufunguka. Kwa hiyo huyo ndio Pembe ambaye mimi kwa muda mchache ambaye nilipata bahati ya kuwa naye karibu, tulikuwa tukiishi hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshare kila kitu, ni mcheshi lakini ni mtu ambaye ana misimamo.
Tumepoteza kiungo cha namna gani kwenye tasnia, of course kwenye comedy?
Kwa bahati mbaya wasanii wa Kongo wengi hawaonyeshwi thamani yao nchi hii. Kwenye hizi tasnia zetu hawaonyeshwi. Kwa hiyo sisi ambao tumeishi na hao watu tunaona kuna mtu hayupo, lakini watu ambao wako sasa hivi kwenye mifumo na nini hawezi kuonekana kwamba kuna mtu hayupo. Wao wanaweza wakachukulia poa, kwa sababu sasa hivi Pembe ye ni mkongwe, ana historia, amechonga njia, amechonga barabara, watu wanapita, wanachekesha, wachekeshaji wamekuwa wengi. Lakini waliopo kwenye mifumo leo wanawaona wale ambao wapo, ambao walishatengenezewa njia, wale ambao walitengeneza njia hawana tena thamani hiyo.
Na si kwa sababu ya uchekeshaji tu, hata kwenye uigizaji. Na hata nyinyi wanahabari mkiwa mnafuatilia mnagundua kwamba wakongwe hawana tena thamani hiyo, na wala hawapewi na wala hawakumbuki kwenye kitu chochote. Otherwise labda ukisikia ameumwa na ikafanyika promo kubwa, jamani anaumwa anaumwa, ndio unasikia labda kuna watu wanajitokeza kwamba wamsaidie kwenye swala la matibabu ama wamsaidie kwenye jambo lolote. Lakini mwisho wa siku sisi ambao tuliishi naye tukafanya naye kazi tunahisi kuna pengo, lakini wale ambao wako kwenye mifumo mimi nafikiri wao sidhani kama wanaona kuna pengo, kwa sababu ni analog na digital vitu vile tofauti.
Kwa kuwa ni msanii ambao umeanza zamani na umechonga barabara, na tunaona sasa hivi kuna watu wanakuja upcoming, wanakuja wanapiga pesa ndefu. Labda ushauri wako kwa serikali yako ya Tanzania?
Mimi ushauri ni kwamba kila unapopiga hatua kwenda mbele, kumbuka hatua ulizozipoteza nyuma zilikuwa zimekujenga kwa namna ipi. Kama zilikujenga kuwa bora, hakikisha unazithamini hizi hatua zilizokujenga kuwa bora pindi unapopiga hatua kwenda mbele zaidi, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kwenda mbele tu pasipokumbuka hatua zako za nyuma. Kama zimekujenga kuwa mbovu, kumbuka unatakiwa kuwa bora mbele. Lazima ukumbuke ubovu wa huku nyuma uboreshe kule mbele. Kama vimekufanya huku nyuma ukuwa bora zaidi, basi hakikisha unaendelea kuwa bora zaidi. Lazima ukumbuke ubora wa nyuma ili uweze kwenda mbele zaidi, kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku naishauri serikali, tunapokwenda na kuwapa nafasi na vipaumbele wale wasanii, basi tukumbuke wale ambao wametengeneza njia, wametengeneza barabara. Umeelewa? Wachekeshaji bado wapo au wakongwe, lakini si wakongwe wa kiwango hicho. Kina Bambo wapo, kina Kingwendu wapo. Leo ukiwaweka kwenye soko unaonekana hawana tena soko, na si kwa maana hawana soko, wanafanya kazi zao. Tunawaona huko ma TikTok wanafanya vitu mbalimbali, lakini hawachukuliwi kwa thamani ile wanayostahili, lakini wanachukuliwa poa tu, na watu wameamua kuishi hivyo, basi tuendelee kuishi. Lakini mwisho wa siku watu wanatakiwa wapewe thamani kwa kile ambacho wamekitengeneza kwa wakati huo.
Natamani kufahamu kitu kimoja, mkiwa nyuma ya kamera kwa location, Mzee Pembe alikuwa mtu wa namna gani? Huwa lile lungu tunaloliona kwenye sini zake ndilo ambayo kwa akitembea nalo mpaka barabarani, au ilikuwa inatokeaje?
Mara nyingi.
Alikuwa ni mtu ambaye ana utu, akiona kuna jambo ambalo linakutatiza atakaa na wewe kwa utu uzima wake, atakushauri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana utu kiukweli.
Tumeona jinsi ambavyo wasanii wengi wa muda mrefu ambao mmechonga barabara ndio wengi ambao mnajitokeza hapa. Unadhani wasanii hawa wapya wana kitu gani cha kujifunza kwa nyinyi ambao mmeanza before na mnaonyesha ushirikiano wa hali ya juu?
Wanatakiwa kujifunza, msiba hauna hodi na msiba haujalishi kwamba huyu mtu umefanya naye kazi au hujafanya naye kazi, as long as uko kwenye industry naye moja, nyinyi ni familia moja. Kwa mimi niwaambie tu wasanii ambao ni upcoming ama wasanii wa kizazi kipya.